Ni time poa ya kuipokea hii nyingine kutoka kwenye Daily Dose ya SamMisago TV. Inapewa nguvu ya kutosha na DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitus, lakini pia Mbet ambao hawa ni nyumba ya mabingwa kwa ukubwa sana. Story inamhusu Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi na MD kutokea Wasafi Media, ambaye anaiwakilisha vizuri sana Bongo Flava yetu. Na juzi alikuwa Guinea Conakry, nilikusanua hapa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV kuhusiana na issue hiyo hapo. So kwa ukubwa sana Diamond Platnumz anaendelea kushare na sisi namna ambavyo muziki wetu unafanya poa nje ya Bongo. Alikuwa Guinea, ni mahali ambapo yeye mwenyewe alitusanua kwamba alikuwa akizoea au amepasoma kwenye geography kipindi yuko shuleni. So anaendelea kushare na sisi na anashare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram namna ambavyo muziki wetu wa Bongo Flava unafanya vizuri nje ya mipaka ya Bongo. Hii hapa ni Yope Remix ambayo alishirikishwa na Innoss'B kutokea Congo, na Diamond Platnumz ameshare video clip fupi kutokea kwenye show yake ambayo ilifanyika Guinea Conakry, na ni vibe, watu wana mizuka mingi sana. Utasema kwamba Diamond ni mzaliwa wa Guinea na labda huenda ni msanii kutoka Guinea ambaye alikaa nje ya game muda mrefu, basi amerudi. Kuna ukubwa ule pale wa mashabiki wanashangilia mziki wetu, wanaimba na Diamond. So alishare na sisi moja kati ya vibe na kipande cha video clip kutoka kwenye show yake. Aliandika part 1 Yope remix in Guinea Conakry, somebody please tag Innoss'B. So ilikuwa ni moto na Diamond aliwasha moto, utaweza kuona pia hapo. Lakini nyimbo nyingine au wimbo mwingine kutokea kwake ni Tetema. Huu ni wimbo ambao amefanya au ameshirikiana na Rayvanny kutokea WCB Wasafi, ni mmoja kati ya wasanii wake pale kwenye ile lebo. So Diamond Platnumz pia akiwa Guinea Conakry ameshare na sisi namna ambavyo Tetema ina balaa kubwa sana kipande kile pale. So aliweza pia kupost video clip fupi kutoka kwenye show yake na alionyesha matukio kutoka kwenye show ile pale. Clip hii hapa alisindikiza na caption Tetema in Guinea Conakry. Unaweza kunielewa eh? Si unanielewa? So check, na unaweza kuona pia sio nyimbo hizi mbili tu na nyimbo nyingine nyingi ambazo Diamond Platnumz amezifanya, basi akiziimba nje ya hapa Tanzania zinakuwa kubwa sana, watu wanaimba na yeye, utafikiri nyimbo walikuwa wametungiwa. Hata hapa pia kibongo bongo Diamond Platnumz amekuwa akifanya vizuri sana kwenye shows zake tofauti tofauti ambazo amekuwa akizifanya. Tumeona shuhudia kwenye One Man One Mic, Wasafi Festival na shows zingine tofauti tofauti ambazo Diamond Platnumz amekuwa. So washikaji wa Naivasha pia mnabidi muwe tayari pande za Kenya, kwani tarehe 15 anaenda kudondosha pia burudani kubwa sana pale kabla ya kuianza pia hatua yake ya Europe. So hilo ni balaa ambalo nimeshare na wewe kutoka kwenye nyimbo mbili za Diamond Platnumz ambazo aliziperform Guinea Conakry, Tetema pamoja na Yope Remix. Dondosha comment yako, nimekusanua hapa hapa kupitia Daily Dose. Mimi naitwa Philbert, inapewa nguvu ya kutosha na DSTV pamoja na Mbet.